We, we, we. Kumeharibika. Guys, kumeharibika. Guys, guys, guys. Si kuzuri hata kidogo. Na hii kitu tumekuwa tukiambia Senior Dave sana hii kitu. Senior Dave, instructions ni muhimu sana. Please follow instructions. Right now, mambo si mazuri hata kidogo. Ground imeharibika kabisa. Ground imeharibika. Sasa hebu angalia. Ukiangalia tu vizuri kabisa. Kumbuka uliambiwa vizuri sana, adui yako mkubwa na mwenye atafanya mambo yako iharibike kabisa si mtu mwingine. Riaga alikwambia vizuri kabisa, Tom ndio kiini cha your downfall, ndio atafanya mambo yako iharibike kabisa. Na Riaga akikwambia hivyo, alikuwa anajua chenye alikwambia. The only thing that you are supposed to do, please follow instructions. Only that. Follow instructions. Nakupenda na tunataka tuone mambo yake ikiendelea vizuri kabisa, but try to follow instructions. Saizi ulikuwa umeambia vizuri sana, pesa ufanye namna gani, pesa na chain zifanye namna gani. Hizi pesa inafaa ziende kwa church, zipelekwe kwa kanisa, zisipelekwe kwa ngoko hata kidogo. Hapana, ziende kanisani. Please follow instructions. Hiyo ni kitu ambayo itafanya Senior Dave everything itaendelea vizuri, but without that, bila kufollow instruction, mambo itakuja kuharibika tu kabisa. Na nimeona nia ya Tom, ukiangalia vizuri sana, ni mitego unawekewa kila mahali. Hiyo ni mitego unajaribu kuwekewa. Saizi vile tunaongea na wewe saizi, ama vile nazungumza saizi, Senior Dave, huyu mwenye amekuja hapo, huyo si Mso. Mso alikuwa hosi. Mso alikuwa admitted hosi. Tuongee tu kweli, ako hosi. Huyu mwenye umetumaniwa saizi, huyu si Mso, huyu si bibi ya Tom hata kidogo. Hapana, Huyu si Mso. Mm? Na uangalie vizuri kabisa na uchunguze vizuri kabisa, isikuwe ni mtego mkubwa sana ambao umewekewa pale na Tom, ukuje ukajiingiza ndani yake, ukapata mambo yake imefanya nini, imeharibika. Please, I beg you, Senior Dave, I beg you. Hiyo bag yenye huyo mwanamke ameingia nayo hapo ndani, unaona vile ameibeba, hujui nini iko ndani, hujui nini iko ndani, hujui ni mtego gani umewekewa ambayo amekuja akiwa amebeba hapo. What if kama ni watoto wako kwa hiyo bag? Hmm? Hiyo bag unaona ameibeba ni kama amebeba mawe ndani mpaka ameshindwa kuibeba mwenyewe. What if ni kitu mbaya imewekwa kwa hiyo bag, alafu umemruhusu ameingia kwanza kwa studio yako hapo tu mara moja, hata hamjaomba, hamjafanya nini, Hmm? Umemruhusu tu ameingia kwa studio hivyo mara moja, Hmm? Hii ni trap ambayo umewekewa, and if you don't follow instructions, mambo itaharibika. Itabidi sasa ukimbie kwa Riaga, kila kitu chenye alikwambia uweze kukisikiliza na ufanye exactly vile alikwambia. Na hii mission Riaga walikuwa wameimaliza vizuri kabisa. Hatutaki iweze kufika mahali mambo yaanze kuharibika tena. Mission Riaga wali accomplish vizuri kwa njia mzuri kabisa, na akakupatia instruction what you are supposed to do and what you are not supposed to do. Usipofanya hivyo mambo itakuwa mbaya kabisa. Remember, the main suspect of your downfall si mwingine, ni Tom. Ni Tom, na ujichunge na Tom kabisa, ataharibu kila kitu yako. Huyo mwanamke mwenye ameingia hapo, huyo si Mso, huyo si Mso, huyo si Mso, huyo si bibi ya Tom hata kidogo. Hiyo ni mtego. Usipochungana, hiyo mtego itakupeleka mbio, itakuangamiza, itaharibu mambo yako. Please, sikiliza, sikiliza, tii kabisa. Follow what you are supposed to do exactly. Mambo na pesa, tafadhali, hiyo hata hatutaki kurudia tena mambo na pesa. Make sure hiyo pesa imeenda pale kanisani, sawa? Pesa iende pale kanisani na hiyo chain zote ziende wapi? Vile ulielezewa, hizo pesa wache ziende pale kanisani, hivyo tu, na mambo itakuwa sawa. Tafadhali, hatutaki mambo ingine. We are here because of you.
And you are there because of us. And we are here to support you to make sure that everything is working well. Kila kitu iko kwa njia ambayo inafaa na tunahakikisha ya kwamba pia wewe mwenyewe uko safe. Uko safe tu kabisa. Hatutaki kitu yenye itakuja kukuharibia maisha, kitu yenye itakuja kukuhurt. No, we are behind you. So make sure you do exactly what you are supposed to do, what you are told to do, na usitoke nje ya instruction vile umeambiwa ufanye. Tafadhali. Saa hizi mitego ni nyingi na mashetani zimewekwa kwa sababu yako. Zimewekwa kwa sababu yako. Wanatafuta njia zote wakutatike, wakuweke chini. Be prayerful, omba kabisa. Be prayerful na usikilize vile unaambiwa na mambo itakuwa tu sawa kabisa. I hope tuko pamoja, Senior Dave. Yeah, hivyo ndio tunataka. Ukuwe prayerful, mambo yako itakuwa iko sawa. Tunasonga mbele pamoja, mambo itakuwa iko fiti. Yeah, just like that.